Ndugu Wanyonyi amekuwa akitetea vile sisi tumetetea hii mambo ya ODM, yeye ametetea, ametetea. Sasa dakika ya mwisho wamesema yeye hastahili kuwa gavana, yeye akae kando. Gavana wameenda kutoa project nyingine. Hii mambo ya project imekuwa ngumu. Wameenda sasa kutoa project nyingine, wameleta mtu anaitwa Igathe, wanasema yeye ndio atakuwa gavana wa Nairobi. Mimi nataka niwaulize, katika Kenya Kwanza, sisi tukiwa hapa, Weta yuko hapa, Dr. William Samoei yuko hapa, Musalia yuko hapa, na hawa ndugu zetu wengine wako hapa. Sisi tumesema candidate wetu wa governor Nairobi atakuwa Johnson Sakaja. Na mimi nataka niulize watu wa hapa, mama ya Johnson Sakaja anatoka hapa ama anatoka wapi? Wapi? Si hapa. Kunyi katika Kenya Kwanza kuvoye ndi candidate za kuba governor mu Nairobi, budget ya 50 billion ni mtu ambaye ni Mluya ambaye anaitwa Johnson Sakaja. Upande ule mwingine Azimio wamerusha Wanyonyi. Sasa mimi nataka niulize tena, wewe angalia yule yuko karibu na wewe, ni nani mjinga? Ikiwa inatendeka hivyo na wanazidi kutuambia kwamba tuende kwa Azimio, mimi sasa nataka niwaambie, katika mkataba wetu, mkataba wa founding parties, na mimi nilisema haya tukiwa Vihiga, na mimi nasema tukiwa kwa headquarter ya province yetu ya zamani ya Western Kenya, sisi tumekubaliana, Dr. William Samoei Ruto chama cha UDA, Moses Wetangula chama cha Ford Kenya, Ma-DVD Earthquake chama cha ANC. Tumekubaliana.